Watajua mfalme amekutembelea. Haleluya! Mapenzi yako ifanyike. Wakati unaendelea na maombi, ni vizuri kuambia Bwana ya kwamba mapenzi yako ifanyike. Ni kwa sababu kuna maombi ulikuwa umeomba ama unaomba saa hii, na Mungu akijibu mambo yako itaharibika, kwa sababu he knows the end from the beginning. Kuna mambo tulikuwa tumeomba hapa mbeleni, na wakati unajiulizanga kama Mungu angejibu hayo maombi ningekuwa wapi? Lazima uambie Bwana mapenzi yako itendeke katika maisha yangu. Haleluya! Na hiyo usiache mapenzi ya Bwana peke yake itendeke katika maisha yako. Kuna maombi unaweza angalia nyuma ulikuwa umeomba, unashangaa, na kama Mungu angenipeleka huko, na kama ningeolewa na fulani, maisha yangu ingekuwa namna gani? Kwa sababu nyuma ulikuja kutambua ya kwamba ulikuwa umechagua njia mbaya. Hey! Bwana Yesu asifiwe sana. Mapenzi yako before hata utaje kitu kile unahitaji, mapenzi yako, kwa sababu ya haya maombi ninataka kukuletea, mapenzi yako itendeke katika maisha yangu, mapenzi yako itendeke katika jamii yangu, mapenzi yako itendeke katika hii kanisa, in the name of Jesus Christ. Hey, hallelujah. And then tukiendelea sasa, wakati huu 40 minutes zimekatika, hata hujasema kitu ama 1 hour. Give us this day, hapa ndio unaleta mahitaji yako. Give us this day our daily bread. Ni kwa sababu si mkate peke yake unataka. Haleluya. Si mkate peke yake unahitaji, ni mambo mingi. Hapa ndio unaleta mahitaji, na kwa sababu Biblia inasema this day our daily. Bwana anasema daily kwa sababu akikupatia ya mwezi mzima hautarudi kwake. Akikupatia ya mwaka utarudi. So anasema daily, ndio huwa unaomba daily. Hey, Bwana Yesu asifiwe sana. Mahitaji ni mingi, tunahitaji kutoka kwa Bwana. Mahitaji ni mingi, na katika hii church tunahitaji mambo mingi, na katika maisha yako unahitaji mambo mingi. Ni mambo mingi unataka kuhusu watoto wako, ni mahitaji mengi unataka kuhusu ndoto zako, ni mambo mingi unahitaji. Oh my God and my Father. Na wakati huu inua mkono wako in the name of Jesus Christ. Tell the Lord your needs. Everything that you need at this time. Oh, obey the Holy Spirit. He is saying, tell me your needs in the name of Jesus Christ. Every need that you have, tell the Lord, because He's going to meet with your need in the name of Jesus Christ. Every need that you have, tell Him today. And even those that pray for this ministry, pray for the needs of this ministry in the name of Jesus. Whatever it is that you want to see in this ministry and in this temple, mention it before the Lord in the name of Jesus Christ. Oh my God and my Father, pray a bit, my friend. The Holy Spirit is moving. The Holy Spirit is moving. Pray unto the Lord. Ask Him that what you need in the name of Jesus Christ, because He is saying, I am here. I want to meet with your need. I want to bless you in the name of Jesus Christ. I want to heal you. Oh my God and my Father, I worship you. I give you glory. As your people, Jehovah God, mention their needs before you. I pray, Jehovah God, that you meet with their needs in the name of Jesus Christ and the needs of this ministry. Oh my God and my Father,